Michezo ni nidhamu na kila mchezo una sheria na kanuni zake. Vipo vipenga mbalimbali katika michezo, ila kipenga hiki kinaashiria kusimamisha mchezo kwa muda kwa ajili ya kutoa adhabu kwa mchezaji aliyeenda kinyume na kanuni. Wapo wachezaji wengi walio kupata kadi nyekundu na kuvunja rekodi katika soka. Unataka kuwafahamu ni akina nani hao? Jina langu ni Maklena Festo, lakini nikusii kwanza tembelea mitandao yetu ya kijamii. Instagram na Twitter tunatumia jina Nyika Times, huku Facebook na YouTube ni Run Tanzania Initiative. Pasina shaka Kalipa ndo ananipa nguvu humu ndani leo. Nani ana kadi nyekundu zaidi katika historia? Wa kwanza ni Gerardo Bedoya, ana kadi nyekundu 46. Kiungo huyu wakati ya safu ya ulinzi ya Colombia, pasina shaka ni mmoja wa wanasoka walio na kadi nyekundu zaidi ya jumla 46. Mchezaji namba 2 mwenye kadi nyekundu ni Sergio Ramos. Beki huyu wa zamani wa Real Madrid kwa sasa ndiye mchezaji mwenye kadi nyekundu nyingi katika historia ya La Liga. Katika ligi ya mabingwa, Ramos amekusanya kadi 4 nyekundu na kumfanya kuwa mchezaji mwenye kadi nyingi zaidi na mwenye kadi nyekundu zaidi katika historia ya ligi ya mabingwa akiwa na jumla ya kadi 28. Mchezaji mwingine ni Cyril Rool. Cyril Rool ni mchezaji wa zamani wa Ufaransa anayejulikana kwa uwezo wake wa kudhibiti kasi ya mchezo. Kiungo huyu mstaafu wa soka la Ufaransa alistaafu baada ya kuwa na idadi nyingi ya kadi katika soka. Mchezaji mwingine mwenye kadi nyekundu zaidi katika soka ni Alexis Ruano Delgado. Delgado anafahamika kwa jeuri yake na hasira kali uwanjani. Hata hivyo, beki huyu wakati wa Hispania atakumbuka kumpiga ngumi Mario. Alexis amepokea kadi nyekundu 22 katika maisha yake yote ya soka. Mchezaji mwingine mwenye kadi nyekundu nyingi ni Paolo Montero. Paolo Montero ni kocha wa soka la Uruguay na mchezaji wa zamani. Paolo Montero ana idadi kubwa zaidi ya kadi nyekundu kupokea katika historia ya Serie A. Montero aliamini kushinda kwa gharama yote ile hata kama ingemaanisha kufanya faul. Yeye jumla ana kadi 21. Huenda unafahamu kadi aina mbili, kadi ya njano pamoja na kadi nyekundu. Je, unafahamu kuwa kuna kadi nyeupe na je, inatumika vipi? Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram na Twitter tunatumia jina Nyika Times, huku Facebook na YouTube ni Run Tanzania Initiative. Na hii ndio dondoo kwa siku ya leo. Jina langu ni Maklena Festo, lakini humu ndani nimepewa shavu na Kalipa. Nikukumbushe tu, michezo inahitaji nidhamu mbali na kipaji. Uwe na siku yenye nuru. Kwa heri.